Tuyo nebo oeng.
This is more important now.
Bo komonut any mising.
Praise the Lord.
Kolosun Kiptayat.
The Bible says in the book of Matthew chapter 28,
Mwae Bible en bukuitab Mathayo kurgat 28 kole,
verse 18 to 20, and Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth.
Tasoma kwa Kiswahili. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Go you therefore and teach all nations,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
baptizing them in the name of the Father,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu,
and of the Son, and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
And lo, I am with you always, even unto the end of the world.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This word commanded us to go to the world,
Hili neno lilituamuru tuenende ulimwenguni, tukayafundishe mataifa yote, kuwafunza ukweli, kuwafunza neno la Mungu.
to teach all nations, to teach them the truth, teach them the word of God. And when they believe, we baptize them in the name
Na watakapoamini watabatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. But we are not even told which name here.
Lakini hapa hatujaambiwa jina ni lipi.
If you don't understand the word of God, you will take people and say, I baptize you in the name of the Father
Usipoelewa neno la Mungu utapeleka watu na kuanza kusema na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
and of the Son and of the Spirit. But you have not said the name.
Lakini hapo haujataja jina.
Praise God. I thank God because we have taught you enough
Sifuni Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu tumewafunza ya kutosha
even to believe the gospel.
hata kuamini Injili.
Now you only need to be baptized
Na sasa mnahitaji tu kubatizwa
so that the Lord may come and dwell in you,
ili Bwana aje na kudumu ndani yenu,
and that he may be with you according to this word up to the end.
na kulingana na hili neno awe nanyi hadi mwisho.
When Jesus was speaking these words,
Wakati Yesu alikuwa ananena maneno haya,
some understood, some did not.
wengine walielewa, lakini wengine pia hawakuelewa.
People like Owuor never understood this word.
Watu kama Awori hakuelewa hili neno.
The Catholics and the Anglicans never understood this word.
Wakatoliki na Waanglikana hawakuelewa hili neno kamwe.
That's why they are baptizing people in the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Ndio maana wanabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho, ilhali jina lilipeanwa baadaye.
Yet the name was given later. Amen.
Amina.
Bible says in John,
Katika Yohana Biblia inasema,
even before we go to John,
hata kabla hatujaenda kwa Yohana, sifuni jina la Yesu.
praise the name of Jesus. This Matthew wrote certain things
Hii Mathayo, huyu Mathayo aliandika mambo fulani
that we need to reveal from John.
ambayo tunafaa kufunuliwa kutoka kwa Yohana.
Now, John chapter 5,
Sasa Yohana sura ya 5, sifuni Bwana.
praise the Lord. The word of God says
Neno la Mungu linasema
in chapter 5,
katika sura ya 5
verses 43,
mstari wa 43.
what does the word say?
Je, neno linasema nini?
Jesus was speaking, saying, I am come in my Father's name,
Yesu alikuwa ananena akisema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
and you receive not me not.
wala ninyi hamnipokei.
If another shall come in his own name, him you will receive.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
Amen.
Amina.
Jesus came
Yesu alikuja
in his Father's name.
kwa jina la Baba yake.
So when he was telling them in the name of the Father,
Basi alipokuwa akiwaambia katika jina la Baba, je, jina la Baba ni gani?
what is the name of the Father? This verse says, Jesus said, I have come in my Father's name.
Mstari hii inasema kwamba Yesu alisema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Amen.
Amina.
How did Jesus come?
Je, Yesu alikujaje?
When the angel came to Mary,
Wakati malaika alimjia Maria
said, you shall receive.
akimwambia utampokea,
There is something that shall be formed in you,
kwamba kuna kitu kitaumbwa ndani yako, hicho kitu kitakatifu.
that holy thing. And he said, you shall call his name Jesus.
Akasema utalita jina lake Yesu.
So Jesus came in his Father's name.
Basi Yesu alikuja kwa jina la Baba yake.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In chapter 14 of John again,
Katika mlango wa 14 kwa hiyo Yohana,
Jesus spake concerning the Holy Ghost.
Yesu alinena kuhusu Roho Mtakatifu.
He said, praise God,
Alisema, sifuni Mungu.
in chapter 16, verses 12 first, he says, I have yet many things to say to you, but you cannot bear them now.
Kwanza katika sura ya 16 mstari wa 12 alisema, hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
When he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa ukweli, ataongoza awatie kwenye ukweli yote.
Praise God. In 14 verse 26 of John,
Sifuni Mungu. Katika 14 mstari wa 26 wa Yohana
says, but the Comforter, which is the Holy Ghost,
akasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
whom the Father will send in my name,
ambaye Baba atamtuma kwa jina langu,
he shall teach you all things
atawafundisha yote
and bring to your remembrance whatsoever I have said unto you.
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen.
Amina.
Even the Holy Ghost is sent.
Hata Roho Mtakatifu alitumwa ama anatumwa.
Yes. Amen.
Amina.
He is sent
Anatumwa
in the name of the Father,
kwa jina la Baba,
which Jesus says, he shall send the Comforter in my name,
ambaye Yesu alisema atamtuma yule mfariji kwa jina langu, ambaye ni Yesu Kristo.
which is Jesus Christ. So the name Jesus Christ is the name of the Father.
Basi jina Yesu Kristo ni jina la Baba, ni jina la Mwana,
It's the name of the Son. The Holy Ghost also comes in that name.
na Roho Mtakatifu pia anakuja kwa hilo jina.
But you cannot receive that name
Lakini hauwezi kulipokea hilo jina
until you keep the Sabbath day holy.
hadi utunze siku ya Sabato iwe takatifu.
You cannot baptize people in the name of Jesus,
Hauwezi kubatiza watu katika jina la Yesu
yet you yourself, you are not in that name and you don't have that name.
ilhali wewe mwenyewe hauko ndani ya hilo neno wala hauko ndani ya hilo jina wala hauna jina hilo.
Because this name is given, you don't collect it somehow.
Kwa sababu hili jina linapeanwa, hauwezi kuokota tu kote kote.
In this, you know. You have to be given the name Jesus.
Unafaa kupewa jina Yesu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And it's written in Isaiah 56.
Na imeandikwa katika Isaya 56.
I want to show you the people who have been given that name and the people then who can baptize people in that name.
Nataka niwaonyeshe watu ambao wamepewa hilo jina na watu ambao wanaweza kubatiza watu kwa hilo jina.
Without which you have no authority
Na bila hiyo hauna mamlaka yoyote
to use the name of Jesus Christ.
kulitumia jina la Yesu Kristo.
And if you use it wrongly, you will be giving birth to children of the devil.
Na ukitumia kwa njia isiyo halali, utakuwa unazaa wana wa shetani.
Because it's not the words of your mouth that matter.
Kwa sababu sio maneno ya kinywa chako ambayo yana maana, ila ni Roho aliye ndani yako.
It is the spirit that is in you. Because even if the devil says Jesus is not going to heal anybody or cast out devils.
Kwa sababu hata shetani akisema Yesu hataponya yeyote wala kufukuza mapepo,
So it matters what spirit you have.
basi inajalisha yule roho uliye naye,
And it should be the spirit that carries that name.
na inafaa kuwa ni roho abebaye hilo jina.
This which we have read, the Father shall send the Comforter, which is the Holy Ghost, in my name.
Huyo ambaye tumesoma kwamba Baba atamtuma mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu katika jina langu.
Amen.
Amina.
Who has this name?
Je, ni nani aliye na jina hili?
Not everybody.
Sio kila mtu.
Even if you hold the Bible, doesn't mean you have the name of Jesus.
Hata ukishika Biblia haimaanishi uko na jina la Yesu.
Even if you speak in other tongues, it doesn't mean you have the Holy Ghost
Hata ukinena kwa ndimi tofauti, haimaanishi uko na Roho Mtakatifu ama jina la Yesu.
or the name of Jesus. This is what it means.
Hili inamaanisha hivi.
In Isaiah 56,
Katika Isaya 56
the Bible says in verses 4,
katika mstari wa 4 Biblia inasema,
Thus saith the Lord unto the eunuchs, the eunuchs that keep my Sabbaths,
kwa maana Bwana awaambia hivi matowashi wanaozishika sabato zangu
and choose the things which please me,
na kuyachagua mambo yanipendezayo
and take hold of my covenant.
na kulishika sana agano langu.
These people who keep the Sabbath, number one,
Kwanza hawa watu ambao wanatunza sabato
they choose things that please God.
na kuchagua mambo yanayompendeza Mungu hawasherehekei Krismasi,
They don't celebrate Christmas. Because Christmas displeases God.
kwa sababu Krismasi inamchukiza Mungu kabisa.
Because people Belittle the Lord, the Master, the Savior to some baby Jesus.
Kwa sababu watu wanamfanya Bwana ambaye ni Bwana mkuu, wanamfanya kuwa kamtoto kadogo, wanasema ni mtoto Yesu.
And they even sing, baby Jesus.
Na hata wanaimba ati mtoto Yesu.
Some even say he's going to be born in my heart.
Wengine hata wanasema atazaliwa moyoni mwangu.
Kwani nani alikuwa kwa moyo 24 na 23
Kikuonga neko muguleldangung en tarikit 24 ak 23 ot en arawetab 11.
na November? Ukijifanya unangoja Yesu azaliwe ndani ya moyo December 25th.
Yon iyoegei ile ikonye kesich Yesu en muguleldang'ung en tarikit 25 Disemba.
Huh? My Jesus was with me
Yesu wangu alikuwa pamoja nami tokea Januari, Februari hata kule Disemba.
in January, February, December. Praise the Lord.
Sifuni Bwana
Okay, that choose the things that please me.
na kuyachagua mambo yanipendezayo.
Number 3, and take hold of my covenant.
Ya tatu, na kulishika sana agano langu.
Even them will I give in my house
Nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu sehemu na jina
and within my walls a place and a name better than of sons and of daughters.
lililojema kuliko kuwa na wana na binti.
I will give them an everlasting name
Nitawapa jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali.
that shall not be cut off. If you are not keeping the Sabbath, you are not choosing things that please the Lord,
Iwapo hauzishiki Sabato wala kuyachagua mambo yampendezayo Bwana, na pia haulishiki agano lake, basi hauna jina lake na hauna sehemu katika nyumba yake,
and you are not taking hold of his covenant, you don't have his name, and you don't have a place in his house, and you have no right to baptize anybody.
na basi hauna haki ya kumbatiza yeyote.
But Jesus gave us, he said, all power is given to me.
Lakini Yesu alitupa kwa sababu alisema nguvu zote nimepewa mimi, na akatupa kazi, alitutuma.
And he commissioned us. He sent us. Jesus kept the Sabbath day, Luke 4:16 to 18.
Yesu alitunza siku ya Sabato, Luka 4 mstari wa 16 mpaka 18.
He went to the synagogue every Sabbath day according to his custom,
Alienda sinagoge kila Sabato kulingana na desturi yake, kwa sababu pia yeye alikuwa na jina.
because he had a name also. All that have the name Jesus keep the Sabbath,
Wale wote walio na jina Yesu wanatunza Sabato, na hivyo basi wako na kibali ya kubatiza watu,
and therefore have authority to baptize. Because the Bible says that you should baptize people in that name.
kwa sababu Biblia inasema kwamba wafaa kubatiza watu kwa jina hilo.
Don't go and say Father, Son, Holy Spirit.
Usiende kusema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Speak the name.
Wewe taja jina,
Because when you say Father, it could be me or you.
kwa sababu ukisema Baba yaweza kuwa ni mhubiri ama wewe, kwa sababu wewe pia ni baba, uko na mtoto labda, wajua wewe ni mwana pia, wewe ni mwana wa mtu fulani.
Because you are a father. You have a child maybe. You know. Son, you could be somebody's son. That's why we need to be very specific in the things of God.
Ndiposa tunafaa kuwa mahususi kwa mambo ya Mungu,
And nobody in this Bible was baptized like that in the name of Father, Son, and Holy Spirit.
na hamna yeyote kwa Biblia aliyebatizwa kwa njia hiyo ya kusema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
When the time came to baptize,
Wakati ulipofika wa kubatiza, watu waliuliza tufanyeje?
people asked, what shall we do? Let us read in Acts chapter 2,
Acha tusome katika Matendo ya Mitume sura ni ya 2 mstari wa 37.
verses 37. Bible says, when they heard this, they were pricked in their hearts and said to Peter and the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do?
Biblia inasema kwamba walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
It's good to ask. Don't pretend you know everything.
Ni vizuri kuuliza, usijifanye unajua kila kitu.
Ask.
Uliza,
Maybe you can be told.
labda unaweza ukaambiwa,
Maybe you will learn something.
labda unaweza jifunza kitu.
Kuna watu wa dini hapa wanajifanya wanajua kila kitu na kumbe hata hawajui.
Mi biik chebo dini en ireu cheke uon ng'en kit age tugul ako mongen ot.
Eh? Jaribu kuwahubiria, wanasema tafuta walevi
Nibore iamdechi kole katecheng'e kibainik anan chekule bangi.
wenye wanavuta bangi. Hao hata wako karibu na Mungu kuliko wewe wa dini.
Nekiten ot chon en Jehova kosirin inye chitab dini.
Maana hawajifanyi, hawaombi.
Amu mayoegei, masoe.
Heri mwenye haombi kuliko mwenye anajifanya anaongea kwa ndimi za shetani.
Kaikai nemasoe kosir neyoegei akong'ololen kutuswekab oik.
Eh? Makaikai?
Si ni heri?
Kaikai nemasoe amu mamae kong'or, mamae kong'al Jehova.
Heri yule ambaye haombi kwa sababu hataki kudanganya wala kudanganya Mungu.
Amu mwoe Bible en Yohana 9:31 kole makase Jehova kiptengekinik.
Kwa sababu Biblia katika Yohana 9,
So kot komi kiptengek chon ko ni sisigei amun onde ng'olole komakase kora.
kwa sababu Biblia katika Yohana 9:31 inasema kwamba Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Basi kuwa mwenye dhambi, nyamaza tu, kwa sababu hata ukiongea hautasikika.
But those that worship God,
Lakini wale wamwabuduo Mungu,
that join themselves with the people of God in the Sabbath
wale wanaoshikamana na watu wa Mungu siku ya Sabato na kumwabudu Bwana na kufanya mapenzi yake, Biblia inasema kwamba Mungu anawasikia hao.
to worship the Lord and to do his will, Bible says God hears them. So they asked, Need to ask.
Basi waliuliza, ni vizuri kuuliza.
They were given the answer in 38.
Na katika 38 walipewa jibu.
Then Peter said to them, "Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of sins,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo
and you shall receive the gift of the Holy Ghost."
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Every one of you in the name of Jesus. Very clear.
Kila mmoja wenu katika jina la Yesu. La Yesu inaonekana waziwazi kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa sababu Yesu alifia dhambi zako.
For remission of sins. Because Jesus died for your sins. That one is written in John 1 verse 29.
Hiyo imeandikwa katika Yohana 1:29.
Amen.
Amina.
And Paul said in Romans chapter 6,
Na katika Warumi 6 Paulo alisema, sifuni Bwana,
praise the Lord, that those of us who have been baptized into Christ
kwamba sisi ambao tumebatizwa ndani ya Kristo
have been baptized into his death.
tumebatiziwa mauti yake.
So this is the graveyard.
Basi hapa ni kaburi.
That's why we need to bring you to where there is enough space for the body
Ndio maana tunafaa kuleta mahali kuna nafasi ya kutosha mwili iweze kuzikwa.
to be buried. Those who baptize you only like this are liars.
Wale ambao wanakubatiza hivi tu, hao ni waongo hao.
Those who wash your head,
Wale ambao wanaosha kichwa, amina.
amen. Those who baptize children,
Wale ambao wanabatiza watoto,
but all Catholics are baptized being children.
Wakatoliki wote wanabatizwa wakiwa watoto.
That's why they are all sinners.
Ndio maana wote ni watenda dhambi,
Because when they were children, they were even cleaner.
kwa sababu wakati walikuwa watoto hata walikuwa watakatifu zaidi.
Because what is baptism for?
Kwa sababu je, ubatizo ni wa nini?
We have read, for remission of sins.
Tumesoma ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
And then before you're baptized, you need to repent.
Na kabla ya kubatizwa unafaa kutubu,
And you must know your sins for you to repent. You don't just repent.
na unafaa kujua dhambi zako ili uweze kutubu. Hawezi kutubu tu.
Do children know their sins?
Je, watoto wanajua dhambi zao?
Do they even know what to repent is?
Inge no lao kole kesikone kwa mune so batisani lao.
So why do you baptize them? Huh?
Kwa nini?
But they have a promise. If you read the scriptures clearly,
Lakini wako na ahadi. Ukisoma andiko vizuri, wako na ahadi kutoka kwa Mungu kwamba watoto, sifuni Mungu,
they have a promise from God that children, praise God, can receive the Holy Ghost.
wanaweza kupokea Roho Mtakatifu,
But they don't require baptism until they are able to understand
lakini hawahitaji kubatizwa mpaka ifike wakati watakapoelewa na kujua
and know. Furthermore, children who are born into a home of a brother or a sister, even if one partner is not a Christian, those children are sanctified.
zaidi. Wale watoto ambao wanazaliwa kwenye familia ya wandugu, hata kama ni mmoja tu ambaye ameokolewa, hawa watoto wamesafishwa.
God is powerful. Eh?
Mungu ni wa ajabu.
Kama mama yao tu ndio yako kwa kanisa na baba hayuko, hawa watoto wametakaswa.
Kotko kamet kityo nemi kanisa amami kwanda, kotililen lagochoto.
Yeah. How much more when both are in the church?
Ko netian any yo mi tuan kanisa.
Huh? They don't have devils, those children.
Hawa watoto hawana mapepo, wamejawa na Roho Mtakatifu.
They are full of the Holy Ghost. Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. And be baptized, every one of you.
Na mbatizwe kila mmoja wenu.
So Paul said those who are baptized into Jesus are baptized into his death.
Basi Paulo akasema wale ambao wamebatizwa ndani ya Yesu wamebatizwa ndani ya mauti yake.
So we are going to bury you.
Basi tunaenda kuwazika, tumekwisha waua.
We have killed you already. The moment you come down the river, we have finished you.
Wakati unateremka hapa tunakuwa tumesha kumaliza.
The shout of Jesus, it is finished, has already been done.
Ile sauti ambayo Yesu alipaza akasema imeisha, basi ilishafanyika.
Tumemaliza dhambi yote, tumeua.
Koketar tengekwak tugul, kokebar kole sei.
Tabia zote ambazo hazifai tumemaliza kwa Injili.
Atebet tugul chemanyolu koketar en logoiwek chemiach.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have now raised your hands. You know, when you're coming down, you are saying, Lord, I've surrendered.
Ako inde eunek barak any yon inyone oinet ilelen Kiptayat koakonugei.
Now we just need to bury the old man of sin.
Yoche any itekonor chito nebo keny nebo tengek ak ing'et chito nelel.
Then we raise a new person. That is what Romans 6 says. Maybe you can finish there.
Hivyo ndivyo Warumi 6 inasema. Tunaweza kumaliza pale.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amina.
6,
6
1 to 4 or 2 to 4.
kuanzia mstari wa 2 mpaka 4,
So that you know what you are getting into.
ili ujue kila ambacho unaingia.
Praise the Lord. Yaani mnaua watu? Yes.
Yaani ubare biik kibare kabisa.
Kabisa. Tunaua Evans wa zamani.
Kibare Evans nikibo keny,
Tunaua John wa zamani.
kebar John nekibo keny, kikuren chito nebo keny nekibo tengek asiking'et any nelel.
It's called the old man of sin. So that we may raise a new one. Amen.
Amen.
That conforms to the Son of God. Amen.
Nenyokonamegei ak weritab Jehova.
Praise God. Let us read Romans chapter 6,
Olosun Jehova. Tusome Warumi sura ya 6 mstari wa 2.
verse 2. Okay, 1. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound?
Katika mstari wa kwanza
Romans 6 verse 1.
What shall we say then?
Tusemeje basi?
Shall we continue in sin that grace may abound?
Je, tuendelee kwa dhambi ili neema iongezeke?
God forbid.
Hasha!
How shall we that are dead to sin live any longer therein?
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Amina.
Hizi nywele iko na maajabu.
Komunji kong'et sumek betusiechu.
Don't copy such, eh?
Matomulen cheu chuno.
These are bad examples.
Chechuno ko kaborunoik cheyach.
Praise the Lord.
Losu Kiptayat.
Okay, God forbid.
Hasha.
How shall we that are dead to sin live any longer therein?
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena kwenye dhambi?
3. Know you not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death?
Mstari wa 3, amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Therefore, we are buried with him by baptism
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
into death. Naona sasa.
Kaogeri?
That like as Christ was raised from the dead
Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba,
by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life.
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
So, by baptism you are buried.
Basi kwa ubatizo unazikwa.
Then like the Lord was raised by the glory of the Father,
Alafu jinsi Bwana alipofufuliwa kwa utukufu wa Baba, pia wewe utafufuka.
you also rise. So as you are coming out of the water, you are rising
Basi ukitoka kwenye maji utakuwa unafufuka
to newness of life.
katika upya wa uzima.
You are leaving death there and all sins and iniquities.
Unaacha mauti kule na dhambi zote na maovu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And it is not that this water is washing you.
Na si eti haya maji yanakuosha.
That is why Bible says he that believes and is baptized. You have to believe first.
Ndiposa Biblia inasema kwamba yeyote aaminie na kubatizwa, unafaa kuamini kwanza.
So if you come here and you have not believed, then it is just the washing of the flesh.
Basi ukija hapa ukiwa haujaamini utakuwa tu unaoshwa mwili.
But when you have believed, your heart has been transformed and your mind renewed by the Holy Ghost.
Lakini wakati umeamini, moyo wako na nia yako imefanywa upya kwa Roho Mtakatifu,
Then this becomes a change of conscience.
basi hii inakuwa ni kubadilishwa kwa dhamiri.
This becomes your salvation.
Hii inakuwa wokovu wako, ni mwanzo wa uzima.
It's the beginning of life. So you rise to newness of life.
Basi unafufukia upya wa uzima.
Praise the Lord. So from today, you are going to live a new life in Christ Jesus.
Sifuni Bwana. Basi kuanzia leo unaenda kuishi maisha mapya ndani ya Yesu Kristo.
We thank God for your decisions.
Tunashukuru Mungu kwa uamuzi wenu.
It is not for us.
Sio kwa ajili yetu,
It is for you.
ni kwa ajili yenu.
But we are here to witness and to rejoice.
Lakini tuko hapa kushuhudia na kufurahi,
For when someone turns to God,
kwa sababu mtu akimgeukia Mungu, amina, pia sisi tunafurahi, kwa sababu tunapoendelea kuokoa watu, pia sisi pia tunaokolewa, kwa sababu tunapunguza idadi ya wenye dhambi,
amen, we also rejoice. Because as we continue to save people, we are also getting saved. Because we are reducing the number of sinners. We are reducing the number of vexers.
tunapunguza idadi ya watu wanaotesa wengine, wanaotutesa sisi.
Wanaotutesa. Unajua wakati unafanya mambo mabaya huko, unaongea vibaya, unatuumiza.
Yonia tukiacheni uneng'alale tukiacheni iyumisanech.
Ha? Ko yeah, so ngesarun, ko kakesaruke.
Basi tukikuokoa tutakuwa tumejiokoa pia, ama vipi John?
Anaona John. Amu itemwa ne.
Kwa sababu sasa utasema nini tena?
Ndebare ot imwa tuguk chekororon.
Hata ukijaribu kusema unanena mambo mazuri,
Yaani ko nimi yuno ko tot ikoromitu nia en yuno.
lakini ulipokuwa kule ulikuwa hatari sana kule.
That is why the Bible says the old is passed away,
Ndiposa Biblia inasema ya kale yamepita, na tazama mambo yote ni mapya, na mambo yote ni ya Mungu.
and behold, all things are new, and all things are of God. So your life now will be of God.
Basi maisha yako sasa itakuwa ya Mungu, nyumba yako itakuwa ya Mungu, kazi yako itakuwa ya Mungu,
Your home will be of God. Your work will be of God. Your car will be of God. Your car.
gari lako litakuwa la Mungu.
Amen. Your children will be of God.
Amina. Watoto wako watakuwa wa Mungu.
If you have children below 20, you have authority.
Wakati uko na watoto ambao wako chini ya miaka 20, wewe uko na mamlaka juu yao.
Unless they don't want to eat in your house.
Labda sasa kama wataki kukula kwako.
Some of these people, you have to pull them by force
Baadhi ya hawa watu unafaa kuwavuta kwa nguvu,
because they have certain foolishness of children,
kwa sababu wako na ujinga fulani ya kitoto
which only a parent can remove.
ambayo ni mzazi tu anaweza kuondoa.
And when you bring them to the church, God will do a better job.
Na ukiwaleta kanisani, Mungu atafanya kazi nzuri.
I thought you'd say amen to that.
Nilikuwa nafikiri mtasema amina kwa hilo.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Let us pray.
Tuombe.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
thank you, Lord, for this soul so believe thy word.
asante Bwana kwa hawa nafsi ambao wameamini neno lako, na ikupendeze Baba,
Let it please you, Lord. Fulfill thy will in this place.
utimize mapenzi yako mahali hapa.
Thank you, Lord, for your mercy, your grace on the lives of these children, because you are going to give them a new life
Asante Bwana kwa rehema zako, kwa neema yako, hata juu ya maisha ya hawa watoto, kwa sababu unaenda kuwapa maisha mapya watakapozaliwa tena.
as they get born again. Do a quick work in their lives.
Fanya kazi ya haraka katika maisha yao, na ulimwengu wajue kwamba umekuja,
Let the world to know you have come, that Jesus Christ is present in their lives,
kwamba Yesu Kristo yuko katika maisha yao hata tangia leo.
even from today on.
Baba yangu, nakupa utukufu na heshima yote kwa kazi hii kuu.
We give you glory and all the honor for this great work. I pray, Lord, in Jesus' name.
Ninaomba Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, well done. You can do the rest.
Sasa ninaweza kufanya yale mengine.
Wakitoka hivi tunashangilia kabisa.
Yongo korgomangu embeke bye bye tu kabisa.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
Semeni hallelujah.
Hallelujah.
Omawale haleluya.
Let us pray. Holy Father, in the name of our Lord Jesus, I thank you, Lord God Almighty, for the works that you have done. Oh God, for saving this man, oh Lord God. Lord, I pray, Holy Father, in the name of Jesus, for there is joy, oh God of glory, in heaven today, Lord, for this man that has believed your word. King of glory, let thy word, oh God, find a good ground in his heart, oh God. Keep him, Lord, for his all his life, oh God, for the glory of your great name. I baptize Evans in the name of Jesus Christ for the remissions of his sins.
Hey, hallelujah.
Thank you, Jesus.
Nice. Thank you, Lord.
Yeah, thank you, Jesus. Glory to God.
Hallelujah. Great. Next.
Yes.
Thank you, Lord.
Kumbe kuna uchafu kwa nini matope iko ndani. Nini watu wanakanyaga matope na wanawatiza maana.
Let's thank God for us. Holy Father, in the name of our Lord Jesus, I thank you, Lord God Almighty, for this sister, Lord, that just believe your word, oh God. Holy Father, in the name of Jesus, you have said in your word, oh God, that there is joy in heaven of one sinner that repents. Truly, Father, there is joy in our heart, oh God, for this sister that has believed your word, oh God. It's our prayer this afternoon, Lord, that you may keep our Lord, oh God of glory, by your word for the rest of his life, oh God. For I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Amen.
I baptize Anne in the name of Jesus Christ for the remissions of our sins.
Woo, thank you, Jesus. Glory.
Hallelujah.
Woo.
Glory to God.
Ngai.
Thank you, Lord.